Karibu mtazamaji wangu pendwa wa Hadithi za Kiswahili. Leo nakuletea simulizi ya kisa cha Mzimu wa Mlima wa Mavuno. Katika kijiji cha Mavuno ambacho kinaangamizi kati ya milima ya kupigia moyo kusini mwa Tanzania, historia ya mchawi na mzimu ilikuwa ya kuvutia sana. Kila mtu alojua kuhusu mzimu wa babu mkuu aliyekufa miaka mingi iliyopita. Babu Kasim alikuwa mganga mashuhuri wa kijiji, mtu ambaye alitambulika kote katika mkoa kama mwanasheria wa roho na matibabu ya kijadi. Alipokufa hakuna mtu aliyekuwa amejua siri zake za kiroho. Makaburi yake yalipatikana mbali sana katika msitu wa Mitego, mahali ambapo hakuna mtu aliyeweza kusonona. Juma, mjukuu wake, alikuwa na tamaa ya kujua siri za jamii yake. Alitaka kuelewa urithi wa familia, lakini wazee wa kijiji walikuwa na wasiwasi sana kuhusu jambo hili. Mzimu wa Babu Kasim hapaswi kuguswa, walisema. Anaweza kuwa na nguvu kubwa sana. Usiku mmoja, Juma alifikiri aliwasikia sauti za kiroho. Kuja, mjukuu wangu. Kuna siri ambazo zinahitaji kufunuliwa. Sauti hiyo ilikuwa ya kubandika moyo, ikimfanya Juma ajilimbike. Alianza safari yake ya kuchunguza, akitembea kwenye maeneo ya siri zilizowekwa na babu yake. Katika mfumo wa mapumziko ya kale, alipata kitabu cha zamani chenye maandishi ya kichawi na siri za familia zisizojulikana. Roho ya Babu Kasim ilianza kumfuata Juma, ikimwongoza kwenye sehemu za siri zilizofichika katika msitu. Hautaleta aibu kwao, roho ilimwambia. Lazima uendelee na jukumu la familia. Lakini jambo la kuvutia lilimshinda. Katikati ya safari yake, aligundua kuwa familia yake ilikuwa na siri kubwa, walikuwa wamekuwa wanadunisha roho za watu kwa ajili ya nguvu. Babu Kasim alikuwa amelinda kijiji kwa kubadilisha roho mbaya na nguvu za kiza. Juma alishangaa, nini hili? Roho ya babu yake ilimjibu, kila familia ina siri zake. Sisi tulikuwa walinzi wa amani. Ghafla, mzimu wa babu yake ulimwonyesha historia ya familia. Walikuwa wameishi kwa miaka mingine kama walinzi wa kijiji, wakitumia nguvu za kiroho kubadilisha maumivu ya watu. Lazima uendelee, mzimu ulimwambia. Wewe ndiyo mwamba wa familia. Juma alifikiri kwa makini. Je, atakubali jukumu hili la kiroho? Atakuwa kiongozi wa familia au atakataa? Roho ya Babu Kasim iliendelea kumwongoza, ikimshawishi kuwa familia yake ilikuwa na wahifadhi wa amani, si watu wa maumivu. Lakini jambo la mwisho lilimshindwa Juma. Alifikiri kuwa familia yake ilikuwa na siri kubwa ya kutunga roho, na yeye hakutaka kuwa sehemu ya jambo hili. Sitakubali, alisema Juma. Nitakuwa mtu wa amani, si mtu wa kuvunja roho. Mzimu ulishangaa. Hakuwa amesubiri kunyamazishwa na mjukuu wake. Vita ya kiroho ilikuwa imeanzia. Juma alishinda mzimu wake, akamwachisha roho ya babu yake kurudike kwenye ulimwengu wake wa amani. Kijiji cha Mavuno kilirudi kwenye utulivu wake, lakini siri za familia zilikuwa zimedumu. Huu ndo mwisho wa simulizi hii ya kusisimua na tumaini umefurahia. Niandikie komenti hapo chini.